La tahzan, naam, usihuzunike.
La tahzan, na usihuzunike.
Inna Allaha ma'ak, kwani Allah yupo pamoja nawe.
Inna Allaha ma'ak, kwani Allah pamoja nawe.
Huzuni ni hali ya simanzi inayompata mtu au mnyama kwa kufikiwa na jambo lisilomfurahisha, na huzuni humpelekea mtu kupoteza mwelekeo na hata kubadili mwenendo wa tabia yake.
Hali ya simanzi inayompata mtu au mnyama kufikiwa na jambo lisilomfurahisha, na huzuni humpelekea kupoteza mwelekeo kubadili mwenendo wa tabia yake.
Subhanallah, bado ninakuhusia la tahzan.
Subhanallah, nakuhusia la tahzan.
Sioni kama kuna faida yoyote kuendelea kuwa na huzuni, ndugu yangu, zaidi ya hasara tu.
Sioni kama kuna faida yoyote kuendelea kuwa na huzuni, ndugu yangu, zaidi ya hasara.
Kama kuna faida, bado ni faida ya kiwango cha chini sana, kwani katika maisha yetu sote tunaishi kati ya furaha na huzuni, sio wewe tu, ila tunajaribu kujipa furaha japo kidogo ili kusahau huzuni.
Kama kuna faida, bado faida ya kiwango cha chini sana, katika maisha yetu sote tunaishi kati ya furaha na huzuni, sio wewe, ila tunajaribu kujipa furaha japo kidogo ili kusahau huzuni.
Kwa hiyo la tahzan, usihuzunike.
Kwa hiyo la tahzan, usihuzunike.
Inna Allaha ma'ak, kwani Allah subhanahu wa ta'ala yupo pamoja nawe.
Inna Allaha ma'ak, Allah subhanahu wa ta'ala yupo pamoja nawe.
Na huzuni ni moja kati ya hali nne ambazo lazima kila mwanadamu atazipitia tu.
Moja kati ya nne ambazo lazima kila mwanadamu atazipitia.
Hapa namaanisha hali hizo ni hasira, hofu, furaha pamoja na huzuni.
Hapa namaanisha hali hizo ni hasira, hofu, furaha pamoja na huzuni.
La tahzan, usihuzunike, kwani Allah yu pamoja nawe.
La tahzan, usihuzunike, kwani Allah pamoja nawe.
Kuna sababu nyingi mno za huzuni.
Kuna sababu mno za huzuni, miongoni mwazo kupitia changamoto nyingi za maisha, kukosa kazi au kuathiriwa matukio mazito yenye kuumiza, kumkosa mtu katika maisha yako.
Miongoni mwazo ni mtu kupitia changamoto nyingi za maisha, ikiwemo kukosa kazi au kuathiriwa na matukio mazito yenye kuumiza, au hata kumkosa mtu wa muhimu katika maisha yako. Lakini yote kwa yote, la tahzan, usiruhusu huzuni ikutawale katika maisha yako.
Lakini yote kwa yote, la tahzan, usiruhusu ikutawale katika maisha yako.
Tunapata kutoka kwa wema waliotangulia kwa maneno yao ya hikma wakisema, alhuznu yadhafu alqalb, huzuni inaudhoofisha moyo, wayuhimu alazma wayadhuru alirada, lakini pia unadhoofisha yale malengo yako pamoja na kudhuru matarajio uliojiwekea katika maisha yako.
Kutoka kwa wema waliotangulia kwa maneno yao hikma wakisema, alhuznu yadhafu alqalb, inaudhoofisha moyo, wa yuhimu alazma yadhuru alirada, lakini pia unadhoofisha yale malengo yako pamoja na matarajio katika maisha yako.
Wakasema hakuna kitu kinachopendeza zaidi kwa sheitani kuliko huzuni ya muumini.
Wakasema hakuna kitu kinachopendeza zaidi kwa sheitani kuliko huzuni ya muumini.
Kwa hiyo la tahzan, furahi na ujipe bishara na uweke dhana nzuri na dhana njema kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na uyaamini yale yote yatokayo kwa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala.
La tahzan, furahi, jipe bishara na uweke dhana na dhana njema kwa Allah subhanahu wa ta'ala, uyaamini yale yote yatokayo kwa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala.
Pia usiache kumtegemea yeye.
Pia usiache kumtegemea yeye.
Utakuta furaha na radhi za Allah subhanahu wa ta'ala ziko mbele yako kwa kila hali utakayoipitia.
Furaha na radhi wa ta'ala ziko mbele kwa kila hali utakayoipitia.
Sasa swali langu ni moja au mawili mpaka matatu.
Sasa swali langu moja mawili mpaka matatu.
Unapenda mwili wako udhoofu?
Unapenda mwili wako udhoofu?
Jibu ni hapana.
Jibu ni hapana.
Unapenda kuharibu malengo yako?
Unapenda kuharibu malengo yako?
Jibu ni hapana.
Jibu ni hapana.
Unapenda kudhuru matarajio yako? Jibu ni hapana.
Matarajio yako? Jibu ni hapana.
Je, unataka kumfurahisha sheitani kwa kiwango cha hali ya juu?
Je, unafurahisha shetani kwa kiwango cha hali ya juu?
Jibu ni hapana.
Jibu ni hapana.
Sasa kwa nini huzunike?
Sasa kwa nini huzunike?
La tahzan, usihuzunike.
La tahzan, usihuzunike.
Usihuzunike, hakika ya Allah yupo pamoja nawe.
Usihuzunike, hakika ya Allah pamoja nawe.
Huzuni, ndugu yangu, ni maradhi miongoni mwa maradhi ya moyo.
Maradhi ya maradhi haya ni mabaya.
Tena maradhi haya ni mabaya mno. Maradhi haya yatakuzuia kufanya harakati zako za kidunia pamoja na kuitafuta akhira yako.
Maradhi haya harakati zako za kidunia kutafuta akhira yako,
Lakini pia maradhi haya yatakuzuia kufanya kazi zako na mambo yako mengi ya muhimu kwa sababu ya maradhi ya huzuni.
maradhi haya yatakuzuia kufanya kazi zako na mambo yako mengi ya muhimu kwa sababu ya maradhi ya huzuni.
Kama ni gonjwa, kama ni maradhi, basi Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuambia likulli da'in dawa, kila ugonjwa una tiba yake.
Kama ni gonjwa, kama ni maradhi, basi Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuambia kila ugonjwa una tiba yake.
Hivyo kuna tiba nyingi za kutibu huzuni yako uliyokuwa nayo.
Tiba nyingi huzuni uliokuwa nayo.
Tiba ya kwanza, at-taslimu li aqdarillah, ni kukubaliana na kilichokupata ya kwamba kimepangwa na Allah subhanahu wa ta'ala.
Tiba ya kwanza, taslimu aqdarillah, kukubaliana na kilichokupata kimepangwa na Allah subhanahu wa ta'ala.
Hilo jambo litakusaidia kuondosha huzuni.
Hilo jambo kuondosha huzuni.
Lakini tiba ya pili, al-isti'adhatu billahi min al-huzni, ni kujikinga kwa Allah kutokana na huzni utakayokuwa nayo.
Lakini tiba ya pili, billahi min al-huzni, kujikinga kutokana na huzuni utakayokuwa nayo.
Tunajifunza kwa mtume wetu Muhammad kwamba yeye alidumu na kujikinga kwa Allah kutokana na huzni, lakini pia na matatizo pamoja na kushindwa na uvivu, akisema Allahumma inni a'udhu bika min alham walhazan, walajzi walkasal waljubni walbukhli.
Tunajifunza wetu Muhammad kwamba yeye alidumu na kujikinga kwa Allah kutokana na huzuni, lakini pia na matatizo pamoja na kushindwa na uvivu, akisema Allahumma bika min al-hammi wal walajzi walkasal waljubni walbukhli.
Kwa hiyo tumia hiyo dua, itakusaidia kuondosha huzuni yako.
Kwa hiyo tumia hiyo dua itakusaidia kuondosha huzuni yako.
Lakini katika tiba nzuri na bora zaidi ya kuondosha huzuni ni kuwa na subira na kutaraji malipo kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala.
Lakini katika tiba na bora zaidi kuondosha huzuni kuwa na subira kutaraji malipo kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala.
Hilo litakusaidia kuondosha huzuni, kwani utajua ya kwamba linalokupata ni Allah amepanga, basi utafanya subira.
Itakusaidia kuondosha huzuni, kwani utajua ya kwamba linalokupata Allah, basi utafanya subira.
Mdhanie vizuri Allah, acha kuhuzunika, utaharibu malengo yako.
Mdhanie vizuri Allah, acha kuhuzunika, utaharibu malengo yako.
Acha kuhuzunika, utadhoofisha moyo wako.
Acha kuhuzunika, utadhoofisha moyo wako.
Acha kuhuzunika, utaharibu mambo mengi ya msingi kwa sababu ya huzuni yako.
Acha kuhuzunika, utaharibu mambo mengi ya msingi kwa sababu ya huzuni.
Ya Rabbi, tunakuomba utunusuru na gonjwa hili la huzni.
Ya Rabbi, tunakuomba na hili la la tahzan, usihuzunike, inna Allaha ma'ak, kwani Allah subhanahu wa ta'ala yuko
La tahzan, usihuzunike, inna Allaha ma'ak, kwani Allah subhanahu wa ta'ala yuko pamoja nawe.